Kama mnavyojua, Eddie alikuja ofisini akaniambia kwamba hawezi kuwa kiranja wenu hata kama alishinda kura. Kwa hivyo, nimeamua kwamba Juma ambaye alikuwa wa pili ndiye atakaye kuwa kiranja wenu kuanzia sasa.
Hebu amkeni, acheni kufanya darasa letu bweni. Amkeni! Nisione mtu analala tena. Nikikuona nitapeleka jina lako mbele.
Na usiponiona?
Wewe jifanye mtukutu. Kwanza nitaanza na wewe. Wacha nikuone ukilala.
Nyinyi wanafunzi mna kasheshe kweli. Mnajua kwamba naweza pea darasa hili lote adhabu? Nyinyi mna mzaa. Hamnijui mimi ni nani. Mbona mwapiga kelele asubuhi hii? Nawaongelesha nyinyi. Wazazi wenu wamelipa pesa nyingi ili msome, lakini nyinyi kazi yenu ni kulala darasani. Wazazi wengine wanafanya kazi za kuajabisha ili waweze kupata karo ya shule, lakini hamuoni hilo, si ndio? Siendi kukaa tu nikiona mkiogelea ndani ya karo ya wazazi wenu. Class prefect, nipe listi ya noisemakers.
Ndiyo mwalimu, nimewaambia wanyamaze lakini hawanisikizi. Nakupatia list.
Ed, yuko wapi?
Sijamwona, hakuja darasani leo asubuhi.
Unamaanisha nini hajakuja darasani leo?
Lazima amebaki bwenini akilala. Napendekeza uende ukamtafute. Natumai unajua mahali anapolala. Kama haujui, nitakuelekeza.
Aha, najua mahali kila mtu analala. Hebu peleka hiyo listi staff room. Hawa watu wanahitaji kuhudumiwa na walimu wote. Wacha nikamtafute Eddie.